Kina tu yatakayokuwa yamejiri. Kwa sasa tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba serikali kuu kupitia Wizara ya Kilimo imewataka wakulima wa mahindi humu nchini kutouza mahindi yao kwa bei duni kwa madalali na kampuni za unga na badala yake kuuzia serikali moja kwa moja. Akizungumza wakati wa kuzindua mbolea ya bei nafuu na mashine za kukausha nafaka katika kaunti ya Kwale, Waziri wa Kilimo Mithika Linturi alieleza kwamba mwaka huu pia serikali itaendelea kununua gunia la kilo 90 kwa shilingi 4,000 kutoka kwa wakulima.
Usiwe na pressure ya kuuza mahindi yako kama kwa wale millers, kama wanunui pesa mzuri, sababu NCPB na serikali imeweka pesa ya kununua mahindi kwa shilingi 4,000 kwa gunia moja. Kwa hivyo ukiona hutaki kuuza pia kwa NCPB na una store ya kuweka, the National Cereals and Produce Stores in the whole country are warehouses where our farmers are storing their cereals.
Sisi tuko na tingatinga 45. Kila ward ina tingatinga mbili, moja ya red, moja ya blue, wanasijua hizo tingatinga zinalima for free, zinalima for free. Kwa hivyo haitakuwa ngumu kwa sisi kubeba fertilizer from one place to the other. Kwa hivyo sisi ni wakulima tu wanunue fertilizer, county government itapeleka kule mwisho. Si hapo ni sawa?
Tunataka kuregister all the farmers. Nimeona hapa tu governor uko na farmers 100, 104,000 farmers. Hii kweli ni Kwale ni 104, ni kidogo hivyo, na wameitisha tu fertilizers 150,000. Sio tutakuja na malori tatu, malori 20 naisha. Sasa nyinyi kama mkulima, na vile hii serikali imeweka mkulima mbele, utafaidika aje kama wewe hujaregister kama mkulima?
Taarifa nyingine zinaarifu kwamba chuo